Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta 'allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika al-fawzu al-azim. Lillahi mulku as-samawati wal ardi wa ma fihin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake, leo tunakamilisha aya tano zilizobaki za suratu Al-Maida. Wa idh qala Allahu, kumbusha ewe Muhammad aliposema Allah, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mtoto wa Maryam, a anta qulta linnasi, hivi wewe uliwaambia watu kule duniani, ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llahi, nifanyeni mimi na mama yangu ndio waungu wawili badala ya Allah. Ulikwenda kufundisha hivi? Ndo nilivyokutuma? Kama tulivyosema jana, wa idh qala Allahu, aliposema Allah, kama hili jambo lishasemwa, lakini ni katika matukio ya ushahidi katika uendeshwaji wa kesi siku ya Kiyama. Allah atamuuliza Isa, kama tulivyonukuu jana aya, wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalin, kwenye aya ya Suratul A'raf. Tutawahoji tuliowapelekea mitume na tutawahoji mitume wenyewe, kwa sababu ukiendesha kesi lazima ujikinaishe kwa pande zote mbili, za mlalamikiwa na mlalamikaji. Allah anajua kila kitu, lakini hii ni siku ya kutolewa maamuzi. Asije akatolewa maamuzi akawaacha wengine wanashaka kwamba fulani kadhulumiwa au fulani kapendelewa. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kiko wazi, na patakapohitajika ushahidi utaletwa ushahidi hadharani. Na hii ni katika jumla ya kuleta ushahidi. Watu hapa duniani hawachoki, mwana wa Mungu we, mwana wa Mungu, au Mungu mkuu, Mungu mkuu. Nani? Yesu na Mwokozi wetu. Kwisha hila za kuwafahamisha, hoja, dalili, bado wanang'ang'ania tu misimamo yao mpaka wanakufa nayo. Sasa siku ya kwenda kutolewa maamuzi, patatakiwa baada ya kutolewa maamuzi pasiwe na wakulalamika kwamba fulani hakutendewa haki, fulani kadhulumiwa, au fulani kapendelewa. Hakuna hicho kitu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah, nimekutuma kwa watu.
Na watu waliokuwa wanasema wamekuamini, wamekukubali, wanakupenda, wamekusifia wewe ndo Mungu, wamekuabudu wewe, wakamwabudu na mvyeleo. Sasa hivi ndo ulivyowafundisha? Ndo hikma ya swali. Hawa watu waliokuwa na itikadi hii ya kukuabudu wewe, kumwabudu mama yako, mafunzo haya wameyapata kwako wewe, ndo uliwaambia hivi? Allah anauliza swali, jawabu yake inajulikana kwamba hajafanya hivyo, lakini ni kuwabeza, kuwafedhehesha watu waliokwenda kwa Allah wakiwa na misimamo hiyo. Kama wataulizwa na wao, haya, hili mlilipata wapi, kakwambie ni nani? Na wao watakuwa wana jawabu yao, maana wote wataulizwa, umeishi duniani unafanya hivi, ulikipata wapi hichi? Umeishi duniani una amali hii, kakufunza nani amali hii? Kwa hiyo wote wanaulizwa, waliopelekewa mitume wataulizwa, ndo sisi, na mitume wenyewe wataulizwa waliotufikishia ujumbe. Sasa wewe fanya chako ulichorisi kwa baba yako au cha mila ya kijiji chako au kabila yako, ushikilie useme hii ndo dini, maana wazazi wangu hawakuwa wapumbavu, walikuwa na elimu zao na akili zao. Huko utaenda kuulizwa ulikipata wapi? Ah, ndo nilivyomuona baba yangu. Umenifahamisha? Umefahamu? Utakwenda kuulizwa na utatoa maelezo ili ulipwe. Mlipaji wa siku hiyo analipa vile ambavyo amefanyiwa yeye kwa maelekezo yake, nataka hivi, na we ukafanya alivyotaka, anakulipa. Ukienda na mambo yako ya kando kando hayaeleweki, utamtafuta aliyekutuma akulipe. Hiyo ni siku ya uadilifu. Dhalika al-yawmul haqq, hiyo ni siku ya haki. Faman shaa attakhadha ila rabbihi sabila, anayetaka ajitume kutafuta njia sahihi ya kumfikisha salama kwa Mola wake. Kwa hiyo hata hao mitume wanaulizwa, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, aliposema Allah, ewe Isa mwana wa Maryam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah, hivi ni wewe ndo ulokwenda kuwaambia watu nimekuja kwenu mimi na mama yangu ndio waungu badala ya Allah, niabudieni mimi, ibada zenu nitazipeleka huko. Ulikwenda kufundisha hivi? Msingi wa swali, hadha atfu qissata ala qissati, huu ni muunganiko wa kisa juu ya kisa. Idh qala alhawariyun, kisa cha kwanza kile waliposema wanafunzi watiifu wa Isa au watu walioishi wakati huo kwa Isa waliposema, kisa cha kwanza hicho. Alafu Allah anaunganisha na kisa chengine, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, Allah aliposema ewe Isa mwana wa Maryam. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, hadha alqawlu yakunu min Allah yawm alqiyama. Ingawaje imekuja idh qala, aliposema, lakini kitu kinachokuja kwa kitenzi kilichopita kinamaanisha ni uhakika, itasemwa hivyo. Kwa hiyo kauli hii ataisema Allah siku ya Kiyama, ala ruusil khalaiqi, mbele ya mkusanyiko wa watu wote. Hiyo siku ambayo tumekusanywa kwenye uwanja mmoja, kwenye audience, watu wote wanasikia. Liya'lama alkufaru, ili makafiri wajue, annahum kanu ala batilin, misimamo yao waliong'ang'ania, walioishi nayo hapa duniani ilikuwa sio misimamo sahihi, walikuwa wanang'ang'ania batil, wanaadhiriwa mbele za watu wote, kwamba duniani kulikuwa kuna watu wana itikadi hii, wanafanya matendo haya, Wakasingizia ndivyo walivyofundishwa na mpenzi wao, mtume wao wanaompenda Yesu. Sasa Yesu anaulizwa, majibu atakayotoa mbele ya kadamnasi ya watu, wale waliokuwa na misimamo isiyo sahihi wanaathirika. Leo kumbe tulikuwa tumekosea hapa, tumechemsha, lakini hamna namna ya kujirekebisha tena, ndio washakosea. Panatakiwa kutolewa maamuzi, na yatakapotoka maamuzi yasijakaonekana maamuzi sio sawa, labda kama wameonewa, hawajaonewa, au wamedhulumiwa, picha itakayojengeka hawajadhulumiwa. Waelezee wamepata wapi mafunzo hayo. Wal maana, na maana yake, udhkur linnasi, ewe Muhammad. Aya hizi kateremshiwa Mtume Muhammad, wasomee watu, wakumbushe watu. Yauma yukhatibu Allahu abdahu wa rasulahu Isa, siku ambayo Allah ataongea na mtumwa wake na mtume wake Isa. Tulisoma huko nyuma kama mnakumbukumbu vizuri, ulitoka ujumbe wa Wakristo na jirani ukaenda Madina kwa mtume, wakaenda kumsuta, we kwa nini unatukashifia kiongozi wetu? Nimemkashifu kwa lipi? Unamdhalilisha, unamdharau, unamwita mtumwa. Kwa hiyo Isa kuitwa Abdullahi, wao wanaona hilo ni tatizo, kadhalilishwa. Aitweje? Aitwe Mungu. Na hiyo pia ni kumdhalilisha, maana sio Mungu. Mtume akawauliza, haya mnamdhalilisha kivipi? Kwani mnasema nini kuhusu Isa? Wewe unamwita Abdullahi. Akamwambia hilo wala sio udhalilifu, maana hata yeye mwenyewe anapenda kuitwa hivyo, Abdullahi wa rasuluhu, huyu ni mja wa Allah na mtume wake tu, hakuna zaidi ya hivyo. Lan yastankifa almasihu ibnu Maryam an yakuna abdan lillahi wala almalaikatu almuqarrabun. Isa mwenyewe haoni kinyaa kuitwa yeye ni mtumwa wa Allah, hata hao malaika watukufu wakubwa wakubwa. Hii ndo kauli inayolaiki kwao, ni watumwa wa Allah. Hawa kina Jibrili na nani wenye dhamana kubwa kubwa, hawachukii wala hawaoni tabu kuitwa ni watumwa wa Allah, kwa sababu ndiyo hadhi yao, hakuna zaidi ya hapo. Sasa siku ya Kiyama Allah atatoa maswali haya, amuulize huyo muhusika mwenyewe Isa mwana wa Maryam, fil akhira, kwenye maisha ya akhira. Udhkur linnasi, wasomeshe wakumbushe watu ewe Muhammad, yauma yukhatibu Allahu abdahu wa rasulahu Isa, siku ambayo Allah atamsemeza mtumwa wake na mtume wake Isa ibn Maryam, mtoto wa Maryam, fil akhira. Haya yatajiri huko akhira, siku ya hisabu na malipo. Taubikhan lilkafarati, kwa kuwafedhehesha, kuwabeza makafiri waliokuwa na misimamo yao ya ajabu ajabu na kauli zisizopendeza. Watakbita lahum, na atakuwa ni mwenye kuwakata mdomo, anawakatisha tamaa. Qailan, Allah atasema kumwambia mtume wake Isa, ya Isa, ewe Isa, ebu nijibu maswali yangu haya. A anta, hivi ni weye, weye kama weye, daauta nasa ila ibadatika, uliwalingania watu wakuabudie wewe. Nilipokupa kazi yangu, nilipokutuma kwa watu, ulikwenda kuwalingania watu wakuabudie wewe. Wali'tiqadu biuluhiyatika, umewafundisha itikadi ya kuwa wewe una sehemu katika uungu, kwa hiyo wewe ni Mungu. Wa uluhiyati ummika, ukawaambia hisa za uungu ziko katika ziko mtambuka, na mama yako pia ana hisa katika uungu. Mafunzo haya walioyashikilia walio wengi katika watu uliyatoa wewe, wewe ndo uloambia hivi.
Mama yake Isa sio mtume, hajatoa mkutano wote wa watu akahutubia akasema, lakini wenyewe tu wamemtukuza wakamwita mama wa Mungu. Nani kawaambia? Kwa sababu hiyo ndo siku ya mahakama, masuala yataulizwa. Mafunzo haya walioyang'ang'ania watu wengi duniani, Isa uliwasomesha wewe, uliwaambia wewe, wakufanya wewe Mungu, mama yako Mungu, kuna na Mungu Baba, kuna na Mungu nani. Haya uliyafundisha wewe, sio kwamba Allah hajui, anajua, lakini ndo mahakama zinaendeshwa kesi, patatakiwa patolewe maamuzi. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi kwenye aya hii kasema, innama sa'alahu an dhalika tawbikhan liman idda'a dhalika alayhi. Allah analiuliza suala hili hadharani kwa ajili ya kuwafedhehesha wale waliodai uungu wa Isa, waliodai Isa ni Mungu au mtoto wa Mungu. Siku hiyo ndo wapo mbele ya Allah mwenyewe. Kwa hiyo itatakiwa ithibitishwe mawazo haya, itikadi hii, imani hii imetoka wapi? Nani kawaambia hawa? Ni Isa kama wanavyodai? Na Isa mwenyewe ndo yupo, ndo anaulizwa, yeye ndo shahidi kwa umati wake, na umati wake ndo umehusika na hiyo kesi, anaulizwa. Liyakuna inkaruhu baada suali ablaghu fi takdhibi, kinachotafutwa atakapokataa, sikufundisha mimi, mie sihusiki na sijui chanzo cha itikadi hiyo kimeanza anzaje. Hii itakuwa ni uwazi kabisa uliokuwa hauna shaka kwamba itikadi hii aliyesingiziwa hahusiki. Sasa atafutwe aliyehusika ni nani? Wa ashaddu fi tawbihi wa taqri'i, na kwa mtindo huu wa kuulizwa muhusika swali na akajibu, litakuwa ni bezo la hali ya juu la kubezwa watu wenye misimamo hiyo, na hawana jinsi ya kukataa kesi. Kesi itakuwa imewathibitikia, kosa ni lao. Wapi wamepata watapajua wenyewe. Asi ndo tulivyofundishwa kanisani sisi, baba ndo alivyokuwa anatuambia hivi, viongozi wao wao wenyewe. Na huyo atakayeambiwa katuambia fulani, naye ataulizwa, haya, wewe uliwaambia hivyo wenzio ulipata wapi? Ataelezea. Qala, aliyeulizwa ni Isa, a anta qulta linnasi, wewe uliwaambia watu, ittakhidhuni wa ummi ilahaini, nifanyeni mimi na mama yangu ni waungu wawili, min duni llahi, badala ya Allah. Wewe ndo uliwaambia hivi? Qala subhanak, Isa atasema umetakasika ya Allah. Kabla hajasema chochote anamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Si kama unauliza suala hilo kuwa hujui ya Allah, unajua fika uhalisia wa jambo lenyewe. Subhanak, umetakasika ya Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqin, hainipasii mimi kabisa kusema kisichokuwa sawa, kusema jambo ambalo si haki. Sikupaswa kufanya hivyo na sijafanya hivyo. Qala, atasema Isa, subhanak, umetakasika Mola wangu. Ma yakunu li, hainipasii mimi, an aqula, kusema, ma laisa li bihaqin, maneno ambayo si haki yangu kusema, sistahiki kusema, sikusema hivyo. Yani maana yake unazihuka, ninakutakasa Mola wangu, amma la yaliqu bika, na lolote ambalo halifanani kusifiwa nalo wewe. Wewe uko msafi, unajua kila kitu, una uwezo juu ya kila jambo, wala huwa na mashaka kwamba unauliza suala kwenye kitu usichokijua mpaka ujulishwe ndo ujue. Hayo yote uhusiani nayo, umetakasika Mola wangu. Ya Rab, ewe Mola, Fama yanbaghi li an aqula qawlan la yahiqu li an aqulahu, hainipasii mimi kusema neno lolote ambalo sikustahiki kulisema. Hainipasii mimi kusema neno lolote ambalo halinistahiki mimi kusema. In kuntu qultuhu, kwa sababu kama nimesema chochote kibaya katika hayo yaliyojiri, kama nimesema, faqad alimtahu, wewe hupotelewi na kitu, utakuwa unajua nimesema lini, wapi na sababu, chanzo kilikuwaje. Kama nimesema hivyo, wewe Mola wangu unajua. In kuntu qultuhu, kama mimi nimesema maneno hayo kuwaambia watu, faqad alimtahu, wewe utakuwa hujakosea, hujapotelewa na kumbukumbu, unajua kama nimesema. In kana dhalika sadara minni, ikiwa itikadi hizo maneno hayo yanatokana na mimi, fa innaka la yakhfa alayka shay'un, wewe hupotelewi na jambo, hakuna linalojificha kwako ukawa hulijui. Wa anta alalimu, na wewe ni mwenye kujua, bi anni lam aqulhu, kwamba mimi maneno hayo sijayasema, sijapatapo kusema maneno ya ajabu ajabu kama hayo. Wa hadha i'tidharun wa bara'atun min dhalika alqawl, hii ndo utetezi wake Nabii Isa, na anajitakasa, anajiweka mbali na maneno hayo, anasema hayamuhusu, hayaelewi, si yake. Wa mubalaghatun fil adab, alafu kaongea kwa upeo wa hali ya juu wa adabu mbele ya Mola wake. Wa idharun adhalla wal maskana fi khadarati dhil jalali, ameongea kwa lugha ya heshima na adabu. Wadhullati, na kaongea lugha ya kujidhalilisha kwamba yeye yuko mdogo. Walmaskana, kajifanya yeye ni mnyonge mbele ya Mola wake, na ndivyo ilivyo. Fi hadarati dhil jalali, mbele ya hadhara iliyosimamiwa na Allah mtukufu. Hadhara hiyo sio ya kitoto. Mahakama hizi tu za duniani na mtu anaingia na adabu yake. Sasa mahakama hiyo ya Mola aliyeumba ulimwengu na viumbe wote wa mwanzo na wa mwisho wamekusanyika hapo pamoja, unafikiri kuna mtu ataenda kufanya upuuzi hapo? Anaongea kwa adabu yote, lugha ya kujidhalilisha na kumtakasa Mola wake, kanyoosha maelezo. Alafu anasema Nabii Isa, taalamu ma fi nafsi, Mola wangu unajua yaliyomo katika nafsi yangu. Yani mimi ni kiumbe wako, unanijua juu chini, chini juu, ndani nje, nje ndani. Kama chochote kimetokana na mimi unafahamu tu. Taalamu ma fi nafsi, Mola wangu unayajua yaliyomo katika nafsi yangu. Wala a'lamu ma fi nafsiki, lakini mimi sikuelewi wewe yaliyoko kwako, unayoyafikiri, unayoyajua. Yangu unayajua, lakini siwezi kuyajua yako. Innaka anta allamul ghuyub, Allah wewe unajua mambo yaliyofichikana yote, ya mwanzo mpaka mwisho, siri za viumbe wako unajua wewe mwenyewe. Taalamu haqiqata dhati, wewe Allah unajua uhakika wa dhati yangu, mimi unanijua. Wa man tawata alaihi, na yale ambayo yamejiri ndani ya hiyo dhati yangu mimi mwenyewe na nilicho nacho, siri yangu, dhahiri yangu, wewe Mola wangu unaijua. Wala a'lamu haqiqata dhalik, lakini mimi sijui uhakika wa dhati yako. Mimi sikujui uhakika wa dhati yako kama ambavyo wewe muumba unavyojua uhakika wa dhati yangu kiumbe wako. Wa mahtawat alaihi, na sijui ambayo yako chini ya kivuli cha dhati yako. Min sifati alkamali, katika sifa za ukamilifu ulizonazo. Innaka antal alimu bil khafaya, wewe Allah unayajua mambo madogo madogo yaliyofichikana, mambo ya siri. Wanawaya, Na wewe Allah unajua nia za viumbe wako, kila walipofanya hapa walifanya hivi, wamekusudia nini. Wa ilmuka muhitu bima kana wa ma yakunu, elimu yako Mola wetu imezunguka kila kitu kilichopo na ambacho kitakuwepo baadaye. Kiumbe hajui, hana uwezo huo, baadaye litatokea nini. We unajua kila kitu.